God help us.
Kwa wiki mbili tatu nimekuwa moyo wangu unasukumwa sana tumpe hela huyu binti huyu.
Now, for the past 2 weeks, I've been pushed to give money to this young lady.
Kwa wiki kadhaa nimekuwa najizuia sana, lakini leo tumbariki huyu mtoto.
It's been a few weeks. I've been stopping myself. But today, let's bless her.
Ni binti yetu, analipenda ili kanisa sana.
She's our baby. She loves our church.
Bwana asifiwe sana.
May God bless you. Praise the Lord.
Nataka tumpe kama dola 200 au 300 hivi.
Let's give her $200 or $300.
Moyo wangu unasikia tufanye hivyo.
And I feel that way in my heart.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sijamuomba Pastor Nnunu kibali,
I did not ask Pastor Nnunu for permission.
lakini kama tuna dola 100 sisi tuanze kwanza, tumpe dola 100 sasa hivi.
If we have Dolamia, Pastor Nnunu, let's give it to her right now.
Chungulia chungulia kwenye press na wapi hapo umekaa pembeni ya washirika pia, angalia pesa zao pia, chomoa huko.
Pastor Nnunu, you're next to members. Look in their purses as well.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na dola 20 pale kwa hebu mama zikusanye, Pastor Nnunu hebu zikusanye. Tumbariki huyu binti. Ni binti ambaye amekuja kanisa hili na anajisikia kumpenda Mungu kwa sababu yenu hapa.
Amen. Let's bless this lady. She feels like she loves us and she wants to worship with us. So let's bless her.
Ukikaa ukasema kwamba Mungu atazileta kushuka kutoka mbinguni na wewe umekaa pale, eh?
If you say God will bring it from heaven while you are sitting right there,
Mimi sikumbuki wewe ulipata kwa Mungu lini zilikuwa zinashuka kutoka hewani.
I'm not sure when you receive money from heaven that just came from heaven.
Mungu anatutumia sisi.
God used his people.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa nawapenda, unapotoa usiguse kwenye sadaka.
So I love you guys, but when you give, don't touch your offering.
Ukaja kuniambia, mchungaji sikutoa sadaka kwa sababu nilitoa kule.
And I don't want you to come and say, oh, Pastor, I didn't give my offering because I gave to the young lady.
Huo ni ujinga wa kiroho.
That is spiritual ignorance.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Nawashukuru sana wote ambao mmefungua pesa zenu kumsaidia na kumtia moyo huyu binti.
Thank you for all of you guys who open your purses to help this young lady today.
Mungu anampenda
God loves her.
na Mungu ana makusudi na maisha yake.
And God has plans with her life.
Kanisa letu ni la upendo.
Our church is a church of love.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pastor Nnunu atakapokuwa amezikusanya hizo naziomba hapa.
When after Pastor Nnunu is done, after the Tuma collects the money,
Oh, Dada Tuma. Safi kabisa. Nitamwita hapa mbele tumkabidhi na tumuombee
we're going to call her up front, and so we're going to pray for her as well.
katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Waza tu kwamba huyu angekuwa binti yako alafu yuko nchi nyingine we haupo.
Just imagine if this was your daughter and she is in another country and you're not there.
Wengi wetu watoto wetu bado tunakaa nao nyumbani ila hatujui future zao.
Most of us, we are still living with our children and we don't know their future.
Biblia inasema whatsoever a man soweth,
The Bible says, chochote anachopanda mwanadamu
it is that shall he also reap.
ndio hicho hicho atakachokivuna.
Tunachokifanya hapa na sisi tutavuna pia.
Whatever we are sowing right now, it's also we're going to reap as well.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Tumepata kiasi gani?
How much did we get?
Na jamani, mmefanya kazi kubwa. Tuna dola 300 hapa mkononi.
You have done a great job. We do have $300 right here on our hand.
Nikiwa nimeshika hizi pesa na nasikia machozi,
As I'm holding this money, I feel tears.
I speak to you now.
I speak to you guys now.
And I prophesy to you, everybody in this room.
And I prophesy to you, everyone in this room.
May God give you so much money.
Mungu awape hela nyingi.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Mungu awafanye kuwa wenye pesa nyingi.
May God make you to have plenty of money.
Pesa nyingi sana.
Plenty of money.
Angalie hata hii mbegu umepanda kwa huyu mtoto.
Just look even with the seed you have planted this child.
Mtoto wako hakika atakapohitaji msaada
When your daughter needs help And you are not there.
na wewe haupo, Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Bwana waguse wengine kama ulivyogusa wewe leo.
May God touch others as you were touched today.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Bwana kufungulie milango.
May God open the doors for you.
Bwana akubariki.
May God bless you.
Bwana akufungulie upendeleo.
May God give you favors.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Hebu tusimame.
Now let us stand.
Binti yangu njoo hapa mbele.
My daughter, come forward.
Nimwombe Pastor Nnunu na Elder Gladys wapate kuja.
Pastor Nnunu and Elder Gladys, come forward.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Simama hapo mama. Nyosha mikono yako mbele. Nasikia moyoni nyie wengine mnamwangalia mtoto huyu kama wazazi kwake pia.
I feel like some of you guys are looking at this daughter as if she's your daughter.
Ukiwa umenyosha mikono yako mbele, hebu tuimbe unaweza.
As you stretch forth your hands, let's sing a song. You are able.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, yes, God. Be glorified.
Asante.
Be glorified, oh God.
Asante.
Yes, Lord. Unaweza Bwana.
Unaweza,
Weza.
unaweza,
Unaweza. Unaweza, e Mwokozi.
unaweza, e Mwokozi.
Unaweza Bwana.
Unaweza, e Mwokozi.
Unaweza, e Mwokozi. Unaweza Bwana.
Unaweza, unaweza,
E Bwana.
unaweza, e Mwokozi.
Unaweza Bwana.
Unaweza, e Mwokozi.
E Tamka maneno ya baraka kwa huyu mtoto. Baba yetu na Mungu wetu mwema. Pastor Nnunu, weka mkono juu ya binti huyu.
Bless this young lady of God.
Elder mwekee mikono mgongoni, mama mwekee mikono.
Wewe ni Mungu
Katika jina la Yesu Kristo.
uliyejua kabla hujamweka kwenye tumbo la mama yake, ukamsaidie tena asubuhi ya leo.
Tunapomkabidhi fedha hizi binti huyu, Bwana Mungu mfalme na Mungu mwenye rehema nyingi, wewe ndiye unayejua hata nyakati ambayo huyu binti huwa analia.
You say called by name katika jina la Yesu, Mwokozi wa maisha yetu, msaada wa karibu, Bwana uliye mwaminifu, wewe uliyedhamiria kumwokoa, umedhamiria kumvuta kwako, umedhamiria kumsaidia, umedhamiria kupigania.
Wewe unajua hata wakati huyu binti huwa anatoa machozi. Wewe ndiye Mungu unayeona anapolia, anapokuwa yuko shule. Kwa jina la Yesu ukamsaidie.
Hata sasa unamsaidia, hata sasa unamwokoa, hata sasa unampa tumaini jipya, hata sasa unamjaza tena, hata sasa unamwokoa.
Mbegu ya Roho Mtakatifu ikapandwe ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, Mungu mwenye rehema nyingi, ukamrehemu binti huyu, ukamlinde na wabaya, mlinde na mabaya, mlinde na mitego kwa jina la Yesu.
Jina lako liheshimiwe Bwana. Elamazotoriabokorabasha inanamanderereramayatoriabosa mteke uso wa moto katika jina la Yesu.
Tunamfunika na damu ya Yesu Kristo, tunamfunika na damu ya Yesu Kristo. We cover her with the blood of Jesus.
Tunamfunika sasa damu inayomnenea mema, damu iliyomwokoa, damu inayomnenea damu inayomnenea ushindi.
We cover her with the blood of Jesus. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Elamazotoriabokorabasha akawe kichwa na sio mkia, akatembee kwenye ushindi, akatembee kwenye uweza bazeteriabokorabashanda, ukamjaze Roho wako Baba katika jina la Yesu.
Rokondoroboshataya. Inanamande makura babasete rokondorobohuya rikandorobo.
Let your angels protect.
Yandarabakantarabaho rikamamandi.
Let your angels hover around them.
In the name of Jesus. Yerabasha yandorobokorababa rikamandarabosa.
Akashindwe katika jina la Yesu. Tunakataa the spirit of low self-esteem.
Hallelujah. Comfort her, comfort her, comfort the Holy Spirit.
Tunakataa the spirit of suicide.
Our comforter, Rabusha, Yerabasete, Rabase, Rababababasha.
Tunakataa the spirit of depression. Tunakataa the spirit of breakdown. Tunakataa the spirit of marafiki wabaya.
In the name of Jesus.
Tunakataa the spirit of poverty.
Kwa jina la Yesu.
Tunakataa spirit of low self-esteem katika jina la Yesu.
We remove every curse in the name of Jesus.
Ela masina na maya rabasheteria bosa.
Obasheteyanaha. Every type of curse from bloodline,
Wela mamaso ya namande. Enanaya ikanama.
evil words, evil words, we erase them in the name of Jesus by the blood of the Lamb.
Jina la Yesu. Damu ya Yesu rabasika ya namande. Jesus.
The blood that speaks life in the name of Jesus.
Namanto.
I cancel every plan of the devil in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu rabasi.
You will live and see the glory of God.
Yena mantoria rabasha.
Nobody will be able to shorten your life in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu na kwa moto.
That no weapon formed against you will prosper in the name of Jesus.
Jina la Yesu. Yes, Lord. Kwa jina la Yesu rabasi.
I pray that you may know the Lord deeply in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Msaidie Bwana.
Father, we pray that you reveal yourself to her
Msaada wa karibu. Yes, my Lord, my Savior.
in the name of Jesus. I remove every veil in the realm of the spirit.
Rabasina. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I remove every veil.
Come on, Rabasina. Kwa jina la Yesu.
Kila upofu, kila vifuniko katika roho, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana.
Funguka sasa, funguka kwa jina la Yesu Kristo.
Rabasina. Kwa jina la Yesu.
Tunaondoa kila pazia,
My Jesus.
pazia la dini,
Ukatende Mwokozi.
pazia la dini tunalivua katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa moto.
Tunakuvalisha vazi la wokovu katika jina la Yesu,
Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Asante Mfalme.
kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Asante Mwokozi. Asante. Amen. Hallelujah.
Pigia Mungu makofi, pigia Mungu makofi.
Thank you, Jesus.
Pastor,
Asante Mwokozi.
baki hapa.
Asante Mfalme.
Pesa hizo hapa mwanangu.
Asante Mwokozi.
Pesa hizo hapa.
Jina la Yesu. Rabasi. Asante Mfalme. Rabasi. Hallelujah.
This is somebody's daughter.
Ebokura washa. Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Can I have some tissue as well?
Jina la Yesu. Mfalme mbinguni.
Kutalaba. Take a minute, just worship him. Ooh, so good. Oh, oh, yes, Lord. To you be the glory. To you be the glory. To you be the glory. In Jesus' name. Jesus' name. Jesus. In Jesus' name. Amen. Let's put our hands together and bless the Lord. You may be seated in the presence of God.
Pige makofi tumbariki. Mnaweza mkakaa kwenye uwepo wa Bwana.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Bwana Yesu.
I feel the presence of God in this place.
Naona ukuu wa Mungu mahali hapa.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ninajizuia sana,
I am really refraining myself,
lakini nasikia moyoni kwamba ni mbegu kanisa hili linapanda kwa huyu mtoto.
But I feel like in my spirit, this is a seed we are planting on this baby.
Na mimi naiona $1,000, sio hizo tulizompa.
And I also see $1,000, not just the money we gave.
Kuna kitu Mungu anataka kufanya kwenye hili kanisa.
There is something God wants to do in this church.
Kwa hiyo tutampa $1,000.
So I'm going to give her $1,000.
Jumla itakuwa $1,000.
The total will be $1,000.
Tutaongeza kwenye hizo.
We are going to add to what we gave her.
Kuna kitu Mungu anataka kufanya kwenye hili kanisa.
There is something God wants to do in this church.
Kitaushitua mji wa Columbus.
And it's going to shake Columbus City.
Na watu nje ya Columbus watasikia,
And the people outside Columbus will hear.
watashituka pia.
And they're going to be shocked.
Lakini Mungu amekusudia kulitembelea kanisa hili
But God has intention to visit this church in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu Kristo. Ni wakati wa kujiliwa kwetu.
It's our time of visitation.
Ni wakati wa kujiliwa kwetu.
It is our time of visitation.
Ni wakati wa kujiliwa kwetu.
It is a time of visitation.
Ni wakati wa kujiliwa kwetu.
It is our time of visitation.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Ni wakati wa kujiliwa kwetu.
It is a time of visitation.
Bwana anageuza upepo.
God is turning the wind.
Bwana anageuza meza za watesi wetu.
God is turning the table of our accusers.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Bwana anatupa kicheko tena.
Oh, God is giving us laughter again.
Bwana anarudisha heshima ya nyumba yake.
God is bringing respect in his church.
Bwana anarudisha heshima ya nyumba yake.
God is bringing back respect in his house.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Bwana anarudisha heshima ya nyumba yake.
Oh, God is returning respect in his church.
Heshima ya madhabahu yake.
Respect on his altar.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Oh, Jehovah, receive the glory.
Oh, we praise you, God. Oh, we praise you, our God.
Receive the glory.
Receive all the glory, God.
Pokea utukufu.
Oh, yes, receive all the glory.
Tunakushukuru Mungu mkuu.
We thank you, our God.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
And everybody shout amen.
And everybody say amen.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Pastor, are you hearing something? Are you hearing something, Mama? This is my prophetess and our prophetess.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hicho ulichokisema ndicho nimekisikia hivyo hivyo.
Whatever you just spoke, that's exactly what I heard.
Come on.
Alafu nikamsikia Mungu, kuna watu wanapaswa waongeze walichokitoa.
And I heard to God that there's some people who need to give more from.
Nimesikia wewe pia, nimesikia na wewe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nasikia, nimesikia Benson. Lakini pia nikamsikia Bwana anasema, Robo sheketamande riosa you come.
Hallelujah. And then I also heard the Lord say,
Yeterebuza. Nikamsikia Bwana anasema umekuwa unapanda rashaba.
I heard God that you've been planting.
Yes, Lord.
Umekuwa unapanda we na mume wako.
Kwa jina la Yesu.
You have been planting, you and your husband.
Umekuwa unapanda sehemu mbalimbali.
You've been planting different places.
Manda rabasheke.
Kwa jina la Yesu.
Nikamsikia Bwana anasema kwenda kuwa reward, says God.
Kwa jina la Yesu.
God said,
Yekerabosa tanta na koya.
Kwa jina la Yesu.
Mungu anaenda kwa reward.
Nikamsikia kuna sehemu ulitoa ukiwa hauna.
The person you
Kwa jina la Yesu.
Na umekuwa unatusaidia rosha
gave when you didn't have, you to
Yes, Lord.
maya.
help.
Yerabasia. Nasikia Bwana anasema nakwenda kukupa double for your trouble.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, my
So God is going to give you trouble for your trouble.
Hallelujah.
Hallelujah.
Double for your trouble.
Jina la Yesu.
Yo, hallelujah. Thank you, Lord Jesus. In the name of Jesus.
Come here Tumaini. Reko sandelebehe. Rondelebehe. When the presence of God is full in the place, over.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah.
Hallelujah. Yes, God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Thank you, Jesus.
Oh, Randia Mama Mando.
Thank you, Father. Hallelujah.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Gladys, nimemsikia Bwana anasema anakwenda kukupatia kazi better.
Kwa jina la Yesu.
So Gladys, I heard the Lord says he's going to give you a better job.
My God, my God.
Kazi better. Hallelujah.
Better job.
Hallelujah.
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 Mama Zani, nimesikia Bwana anasema I'm going to give you rest.
Hey.
And Mama Zani, nimemsikia Bwana anasema atakupa
Hey. Jesus.
Come over here.
kupumzika.
Labo sete laba.
Jesus. My God.
Ele mande leba.
My God.
Namsikia Bwana anasema I'm going to give you stability. Stability. Robosha.
Jina la Yesu.
Stability. Randaba.
Kwa jina la Yesu.
Stability. Stability.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Receive it in the name of Jesus, the Son of the living God.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Rosh Kabarosa.
Okandorobo.
Eshamaya.
Inana mama Ekapalababandia robosia.
Hemaye Ketebaleza.
Ekarilandina namahaya.
The Son of the living God.
In the name of Jesus.
Kelebosha.
Yakosebele. In the mighty name of Jesus. Glory to Jesus.
Hallelujah.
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 Kwa jina la Yesu.
Glory to your name, Jesus.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Lakini pia nimesikia mimi na wewe pia tuongeze.
Hallelujah. Yes. Let's do it.
Hallelujah. Baba, tunapokea kwa utukufu wa jina lako sasa.
Katika jina la Yesu.
Tusaidie kuweza kuisikia sauti yako.
Yes, Lord.
Lakini pia namsikia Bwana anasema hii ni kwa ajili ya watu ambao hawako online.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kuna watu wamekuwa wanawaza kurudi kanisani.
Ndio.
Kuna watu wamekuwa wanajiuliza watarudije nyumbani mwa Bwana.
Hii ni kwa ajili ya watu walioko online.
Yes.
Ndio.
Na kwa wale ambao waliondoka kanisani kwa namna moja au nyingine walituumiza, lakini wanajiuliza watarudije.
Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Namsikia Bwana anasema ni wakati wa kurudi, maana kanisa sio nyumba ya Donis na Nnunu.
Hallelujah. Come on.
Is the house of the Lord. Hallelujah, somebody.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah. Mungu atawapa wepesi wengine wa kurudi nyumbani mwa Bwana, maana hatuangalia yaliyopita, tunaangalia yajayo.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Hey. Ndio.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
Karibuni nyumbani mwa Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah, tuweze kumtukuza Bwana pamoja.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus. Tuwasaidie kurudi kukaa hawa watumishi wa Mungu kwa jina la Yesu. Hebu tumpigie Mungu makofi wakati watumishi wa Bwana wanarudi kukaa. Unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza Bwana, unaweza, e Mwokozi, unaweza Bwana, unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza Bwana, unaweza, e Mwokozi. Come on, put your hands together one more time and
Tupige makofi kwa Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Tutakwenda kulisikia neno la Bwana.
We are going to hear the word of the Lord.
Muda umekimbia sana,
Now our time has gone by,
kwa hiyo sitaweza kumaliza
so I won't be able to finish everything.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kuna uwepo wa Mungu mahali hapa leo,
There is a presence of the Lord in this house today.
na Mungu alipenda waguse baadhi yenu.
And God has intention to touch some of you today.
Legeza moyo, usiufanye moyo kuwa mgumu au mzito.
And now make your heart light. Don't make yourself your heart hard.
Mungu anatamani akuguse
God desires to touch you today.
katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Nazungumza kuhusu ujinga wa kiroho
I'm talking about spiritual ignorance today
na jinsi ya kuupunguza mpaka kuumaliza.
and how to decrease it and even to eradicate it.
Tulianza wiki iliyopita, tunaendelea tena leo.
We started this last week and we are continuing today.
Spiritual ignorance and the process to reduce it.
Ujinga wa kiroho na njia ya kupunguza.
Tukajifunza wiki iliyopita maana ya neno ujinga.
And we also learned last week, we learned the meaning of ignorance.
Tukasema ujinga ni kukosa Elimu au ufahamu,
We say ignorance is lack of education or knowledge.
lakini pia tunaongezea ni kukosa information, sio kwa Kiswahili nini information, taarifa,
Now we're going to add is also lack of information.
ni kukosa kuelewa pia,
It's lack of understanding.
na kukosa kuwa na awareness. Kiswahili sijui ni nini.
And also kukosa kufahamu.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Ignorance is lack of knowledge, information and understanding or awareness
Ujinga ni kukosa ufahamu, uelewa au kufahamu au taarifa
au taarifa kwa ajili ya jambo fulani.
in certain information.
Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Ignorance, more precisely,
Ujinga kwa kitu cha maana zaidi
is being uninformed
ni kutokuwa na information au kutokuwa
na taarifa au kutokujua jambo fulani.
na taarifa au kutokujua jambo fulani.
It can exist in three main forms.
Unakuja kwa eneo tatu tofauti.
Kuna makundi matatu unaweza ukatokea ujinga.
It can come in three main things. That's how you can get ignorance.
Hizi forms mojawapo
One of the form is
tuliangalia wiki iliyopita ni factual ignorance.
ni ujinga kukosa,
Facts. Kukosa facts au kukosa kujua ukweli wa jambo.
ni ujinga wa kukosa kujua ukweli wa kitu fulani.
Tunarudia tena, moja ni factual ignorance au kukosa kujua ukweli wa jambo, kupungukiwa na ukweli wa jambo.
So the first one is lack of information, is lack of factual information.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Na hiyo nitapenda niisimamie zaidi,
And I want to really stay right here.
lakini pia nisome, sijui quotes kwa Kiswahili ni nini, misemo.
Misemo.
Misemo ambayo wasomi wamechunguza wakaisema kuhusu ujinga.
I would like also to read some of the saying of wisdom. Some people have researched to learn about ignorance.
Natamani niseme kwa Kiswahili lakini nasumbuka kidogo.
I really wish I could read them in Swahili, but I'm having trouble.
Ngoja niiseme Kiingereza alafu nitaielewa nikishaisema.
Let me read them in English first, and then I will try to understand them.
Tutasaidiana na Grace hapa.
We're going to help each other here.
There is nothing more frightful than ignorance in action.
Hakuna kitu cha kinachoumiza cha kutisha kupita ujinga
Kutisha unapokuwa unatenda kazi.
wa kutenda kazi.
Unapokuwa kwenye tenda kazi, when it's in action.
Oh, hakuna kitu cha kutisha unapokuwa na ujinga unapotenda kazi. Ujinga unapotenda kazi. Factual in action.
When ignorance is in action.
Ujinga unapokuwa katika kitendo, kazini, katika kitendo.
Kazini. Yeah. When ignorance is not in operation.
Au ujinga unapokuwa unatenda.
Mfano mzuri, kutaka kujua kuona ujinga huko kazini uko unatenda kazi.
A good example for you to see an ignorance in action,
Mkute binti yako mdogo kwenye meza yako ya makeup.
wait till you find your little daughter on your makeup table.
Yuko busy, maanake ujinga huko kazini.
When you see your daughter on your makeup table, she's busy. That means it's ignorance in action.
Tuko pamoja?
Are we together?
There is nothing frightful,
Hakuna kitu cha kuumiza kwa kuogopesha.
kuogopesha, than when ignorance is in action.
Hakuna kitu cha kuogopesha kupita ujinga unapokuwa katika kitendo au vitendo.
Umewahi kumwona swala usiku uko unaendesha anachokifanya?
Have you ever seen a deer in the middle of the night while you are driving?
Si ni ujinga ule?
That is ignorance.
Nazungumza na madereva by the way.
I'm talking to the drivers.
Pastor Nnunu nachompendea pia sio dereva, lakini huwa ni dereva.
I love Pastor Nnunu. She's not a driver, but she's also a driver.
Anajua kuendesha lakini hapendi kuendesha.
She knows how to drive, but she does not like to drive.
Siku zote anataka niendeshe, lakini pia anaendesha na mimi.
She always liked me to drive. But she also drives with me.
Kwa hiyo swala wote anawajua.
So she knows all the deers.
Yaani huwa tukifika tu mahali swala anatokea, utasikia Pastor ameanza huyo ujinga, ameanza ujinga huyo, ameanza ujinga huyo.
So whenever we come to a place where we see a deer coming, Pastor Nnunu will start saying, They are ignorant. Look at the ignorance is starting. They're starting being ignorant.
Jamani, nasema kweli?
Am I telling the truth?
Ignorance in action.
Ujinga katika vitendo.
Hiyo ni moja ya sentensi wasomi na wachunguzi waliisema kwa sababu ya kujua ujinga unavyoweza kuwa.
That is one of the saying these educators say because they knew how ignorance can be in action.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Sentensi nyingine wanaisema,
Another saying, it says,
this is from James Baldwin.
ni ameongea maneno ni James Baldwin.
He says, it is certain in any case that ignorance, when allied with the power,
Alisema kwa uhakika kabisa kama ujinga umeambatana na mamlaka,
when it is allied with power, unapokuwa
ujinga unapokuwa umeambatana na mamlaka
umeambatana, it is the most ferocious enemy that justice can have.
ni adui hatari sana ambayo haki haiwezi kushinda.
Au kwa lugha nyingine, ni kitu hatari sana ambacho unaweza ukaona haki yako inachukuliwa.
In other words, it's very dangerous that when you see
Haki yako inachukuliwa, your rights.
your rights are being taken away.
Mtu mjinga ukimwongezea power,
When you have an ignorant person and you add power to them,
unaweza ukampa power ya hela
you can give him money power
na kuongezea power ya mamlaka.
or authority, power of authority.
Hebu imagine mjinga umempa pesa na umempa mamlaka.
Just imagine when you give an ignorant person money and power or authority.
Ujinga ni hatari sana.
Ignorance is such a very dangerous thing.
Hosea sura ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema nini?
Hosea 4:6, the Bible says,
Watu wangu wanaangamia, wanaangamizwa
my people are perishing
kwa kukosa elimu na ufahamu na uelewa.
for the lack of knowledge and understanding.
Ukiwa huna elimu au ufahamu wa jambo, linaweza likakuumiza hicho kitu, au wewe unaweza ukakiharibu hicho kitu.
If you don't have knowledge or education about certain things, you can destroy that thing, or that thing can destroy you.
Ukiwa Mungu amekupa watoto halafu huna kabisa uwezo wa kuchunguza katika Mungu hawa ni akina nani, unaweza ukawakuza kwa kutumia akili yako tu.
If God has given you children and you raise them without knowing what God wants, how to raise them, you might be hurting yourself.
Nimesema neno kubwa sana.
I say such a powerful thing.
Tunajua ni nyumba ngapi Bwana amezaa manabii lakini hawakutokea kwa sababu hawakuwa na mzazi aliyegundua nini ndani yao.
We know that there's so many prophets that have been born in many houses, but they failed to be prophet because parents failed to recognize what they have.
Mungu hapendi tuwe wajinga,
God does not like us to be ignorant,
hasa kwenye maeneo ambayo ni ya muhimu kwenye maisha yetu.
especially in very important things in our lives.
Kwa hiyo nitakwenda moja kwa moja kwenye maeneo ambayo tunapaswa kutokuwa wajinga
So I'm going to go straight to the area that we are not supposed to be ignorant.
na kuletea katika njia tofauti.
I'm going to bring it to you in different ways.
Naleta kukuonesha ujinga wetu katika haya maeneo,
I'm going to bring ignorance in these areas.
halafu ni kazi yako wewe kujua kwamba ili eneo inabidi nilifanyie kazi.
It's your responsibility to learn that this area is what you need to work on.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Nasema Mungu atusaidie sana.
I say, may God help us.
Niseme maneno haya.
Let me say these words.
Ignorance can cause the following.
Ujinga unaweza ukasababisha yafuatayo.
Listen to me very carefully.
Nisikilize kwa makini.
Number one, we said last week, I'm repeating to get today in a more deeper way.
Cha kwanza nilisema wiki iliyopita, nitarudia tena kwa undani zaidi.
Ignorance can cause poor decisions and misguided actions.
Ujinga unaweza kufanya ufanye maamuzi mabaya na ambayo haina mwelekeo.
Narudia tena, poor decision. Ignorance can cause Poor decisions and misguided actions.
Ujinga unaweza ukasababisha maamuzi mabaya na yasiyo na uelekeo.
Kwa mfano, getting married to a person you thought you knew.
Example, kuolewa na mtu ambaye ulifikiria wewe unamjua.
Hello.
Hello.
Number two,
Secondly,
signing a contract you do not have full knowledge of.
Kusign contract ambayo wewe huielewi.
Ninaweza kuwa na mashahidi kadhaa hapa ndani. Uliwahi kukurupushwa ukasaini mkataba huna ufahamu mzima?
I do have a witness. Some of you guys in here, I'm sure you sign a contract without fully understanding what it says.
Narudia tena, naweza kuwa na mashahidi hapa ambao waliwahi kusaini mkataba walikuwa hawana ufahamu mzima wa mkataba wote.
I repeat, there are some of us here who have signed contract before without having full knowledge of that contract, what it says.
Inauma sana.
That is so painful.
Na wajanja wanaweza kukutengenezea mkataba wakajitahidi usijue kila kitu kilichomo humo ndani.
And smart people or fake people can really craft a very bad contract without making sure that you don't understand what it says.
Mwanangu Dorin amenifundisha kwa muda mrefu sana, ikifikia kwenye mkataba usimsukume hata kidogo.
My daughter Doreen taught me when it comes to contract, don't push her at all.
Usimpe muda si dakika ngapi hata sign.
Don't give her, like I'm giving you 2 minutes, she won't sign it.
That's what ignorance can cause. Signing a contract you don't have full info, full knowledge of.
Ujinga unasababisha wewe kusaini mkataba bila wewe kuelewa.
Lakini pia
Also,
namba tatu,
the third thing,
you can move permanently to a city or a country you do not know all important and necessary information about it.
Unaweza ukahamia kwenye mji ambao haujui wala hauna maelekezo kuhusu huo mji katika huo mji.
Na sio kwamba Mungu amekwambia uhamie.
It's not like God told you to move to that city.
Inawezekana rafiki amekuelezea tu mambo mazuri ya huo mji.
It might be because your friend told you a lot of things, beautiful things about that city.
Na wengi wetu hapa tukisikia mahali fulani kuna pesa,
And most of us, when we hear a certain city has money and there is success, do you think we pray?
kuna mafanikio, unafikiri tunaomba? Tutaomba tukifika.
We pray when we get there.
Inasikitisha sana, hata kuna wengine walipata visa wakaja Marekani,
It's very sad. Even some people got visa to come to America.
na wengine walienda hata Ulaya,
And even some people went to Europe
wasijue kifo kilikuwa kinawasubiri huko.
without knowing death was waiting for them there.
Wengine wakafa wanaendesha magari,
Some people die driving their cars.
wengine wakafa kwa magonjwa.
Some people die of diseases.
Hakuna kitu hatari kama kuhamia kwenye mji hauna taarifa nayo nao wowote yoyote ile.
There is nothing dangerous about moving to a city without having information about that city.
Namba nne, starting a business or an investment in something you do not have all important and necessary information.
Number 4, kuanzisha biashara bila kuwa na information kuhusu hiyo biashara.
Ni ujinga, si ndio?
That is ignorance.
Ujinga unaweza kukusababisha mtu ukaanza biashara kwa sababu tu umesikia maneno fulani.
Ignorance can cause you to start a business just because you heard something about the business.
Unaambiwa ukiingiza hizi hela hapa, baada ya siku fulani utapata hizi hela nyingi. Wanajuaga wana lugha zao bwana.
They tell you if you put money in here and within time you're going to get more money. They are very crafty.
Na ukiwa una shida ya hela unataka ziongezeke za ghafla ghafla,
And if you are in desperate need of money, you really want it to grow right away, fast, until you borrow money.
mpaka utakopa.
Usimwangalie mwenzako, jiangalie mwenyewe, mwambie hii
Don't look at your neighbor, look at yourself.
ni hatari.
It's dangerous.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Investing in something you have no knowledge of.
Kupeleka hela ya kuwekeza kwenye kitu ambacho hauna ufahamu kuhusu hicho kitu.
Hallelujah.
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 Tukasema lakini pia
But we said also,
ignorance can cause conflict.
ujinga unaweza ukasababisha kukosana.
Tukasema pia ignorance
Tukasema ujinga
can cause fear.
unaweza ukasababisha hofu kabisa.
Kuna wengine humu ndani, ni tusitaje majina, polisi wakipita watatu kwenye mtaa wako, hofu inaingia.
There are certain people here, we're not going to mention names. When they see three police cars on their street, they get so scared.
Na wengi wetu humu ndani ukisikia risasi kadhaa zinapigwa karibu karibu na kwako, ndio basi tena.
And when people hear bullets flying around their streets, that's it.
Unaweza ukaingia chini ya uvungu na kumbe risasi zinapigwa mahali kwingine kabisa, wewe ukaingia chini ya uvungu.
You might go under the table, but while those bullets are flying elsewhere, not even close to you.
Kuna aina kadhaa za hofu.
There are different